Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea, na leo nataka nikuzungumzie kitu kimoja kwamba unapoamka asubuhi, mara nyingi watu wengi huwa wanajiandaa na maandalizi ya kusafisha kinywa. Tunazungumzia kupiga mswaki. Hii ndio sehemu ya kwanza kabisa kila mmoja. Yaani baada ile ya kuamka, kitu kinachokifuata ni kwenda bafuni na kuanza kupiga mswaki. Sasa kuna watu wengi ambapo wanapopiga mswaki inawezekana ukawa unatoa damu, yaani unakuwa na changamoto kwenye upande wa fizi. Sasa leo nataka nikueleze kitu kimoja kwamba kumbe tatizo la fizi ni sehemu ya upungufu baadhi ya madini kwenye miili yetu, na madini haya mara nyingi tunazungumzia vitamin D. Unapopungukiwa nayo kunakuwa na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto fizi kutokwa na damu ama meno kuuma. Sasa kutokwa na damu kwenye fizi inawezekana kuna upungufu wa vitamini, lakini pia kushambuliwa na baadhi ya bakteria ambao mara nyingi wanapatikana sehemu ya mdomo. Sasa kumbe kuna nafasi kubwa ya kuweza kuondoa hiyo hali. Kwanza kutokwa na damu sehemu ya kinywa, yaani tunazungumza kwenye fizi au kwenye meno, lakini pili kuimarisha hayo meno yenyewe kuondokana na maumivu mabaya. Sasa kuna zabibu ambayo watu wengi tunaitumia sana zabibu kwenye upande wa juisi, na wengine wanatumia zabibu kutengeneza mvinyo, kuna wengine wanatumia zabibu kutengeneza vitu mbalimbali, lakini kuna ambao wanatumia zabibu kula peke yake. Sasa kumbe kwenye ile zabibu kuna tindikali ambayo ni mujarabu sana kwenda kuua bakteria mdomoni ambao wenye madhara, lakini vile vile kuna kiwango kikubwa cha protein ambayo inaenda kuimarisha fizi na hatima yake kuwa salama. Sasa ninachokushauri, hebu tengeneza juisi ya zabibu, afu pendelea kusukutua asubuhi na kunywa moja kwa moja. Yaani unaweza ukawa na baada ya kuswaki unasukutua alafu unakunywa. Yaani unasukutua na meza au unasukutua unakunywa, hiyo inawezekana. Lakini vile vile tengenezea utamaduni wa kutengeneza juisi ya zabibu, huwa unakunywa asubuhi na jioni. Hii itasaidia sana kuweza kuimarisha fizi, lakini pia kwenda kuondoa bakteria ambao wanaishambulia fizi kwa ujumla. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri ninapoizungumzia zabibu. Na wale ambao wako maeneo ambayo inalimwa zabibu kwa wingi, bahati nzuri kwamba wachilia mbali zile sehemu ambazo zinalimwa zabibu kwa wingi. Zabibu inapatikana kwa wingi sana nchini kwetu na unaipata ile natural pure. Kwa hiyo wewe na mimi, kwa nini tunaiachia zabibu kuitumia? Hebu tutumie zabibu tuone maajabu makubwa yatakayofanya kwenye mwili wetu. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai ambaye inapatikana maeneo ya Ukonga, Mongola Ndege. Lakini vile vile nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya tiba. Nikutakie siku njema. Bye bye.